Ungependa kuwa mtu wa kujiamini muda wote? Leo nataka nishare na wewe baadhi ya tips ambazo zitakusaidia muda mwingi kuwa na confidence kuliko shaka ambayo unayo. Kitu pekee ambacho unatakiwa kuweza kufanya ni wewe kuweza kuzifanyia kazi, matokeo utayaona. Tips namba moja, unapokuwa unaongea, ongea kwa sauti, toa sauti. Ukiwa unamsalimia mtu, toa sauti. Ukiwa unauliza mtu swali, toa sauti, ongea kwa sauti. Umepewa bure, toa bure, hata usiogope, toa sauti. Unapotoa sauti, unakuwa una act confident. Unapo act confidently, ndipo confidence yako inapojengeka. Tips namba mbili, unapokuwa unatembea, tembea kwa haraka. Usiwe unatembea kama mtu ambaye anajivuta, tembea kwa haraka. The same thing, unapo act confidently, una feel confidently. Lakini tips ya tatu, unapokaa, kaa mbele, kaa benchi la mwanzo kabisa. Ukienda kanisani, nenda kae benchi la mwanzo. Kama uko shuleni, kaa benchi zile za mbele mbele. Najua kukaa benchi la mwanzo inaweza ukawa uncomfortable siku za mwanzo, lakini ukiendelea hivyo majuma kadhaa utaona ni kitu cha kawaida. Hii tips ambayo nimeshare na wewe ya mwisho kukaa mbele, mwanzo mimi nilikuwa nakaa benchi kuanzia ya tatu kurudi nyuma. Nilipokuja kuisikia ili kukaa mbele benchi la mwanzo ilikuwa ni uncomfortable sana kwangu, lakini baada ya kuzoea sasa hivi naona ni kitu cha kawaida. Ndio hivyo, fanyia kazi alafu uone matokeo yake yatakuwa vipi.